Karibu tena mtazamaji, na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imetoa onyo kali kwa maafisa wa serikali wanaosemekana kugeuza vita dhidi ya pombe haramu kuwa kitega uchumi chao. Msemaji wa tume hiyo Eric Ngumbi amesema kuwa wamepokea malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa maafisa wa serikali wanadai rushwa katika zoezi la kuhakiki upya biashara zinazoruhusiwa kuuza vileo. Ngumbi vilevile amesema kuwa tabia hii huenda ikahujumu juhudi za serikali katika vita hivyo. Ken Gachuhi anaarifu.
Ikiendeleza vita dhidi ya pombe haramu na matumizi mabaya ya vileo, juhudi hizi huenda zisifue dafu kulingana na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC.
The ugly head, face and the tail of corruption has found its way to the vetting exercise ile ambayo inatakiwa kuhakikisha kwamba wale ambao hawafai kushiriki biashara hii wameondolewa.
Maafisa kutoka mashirika husika ya serikali wanadaiwa kugeuza zoezi la kuhakiki upya wale wanaofaa kuuza vileo kuwa kitega uchumi na kuwaruhusu wale wasiofaa kurejelea biashara hiyo.
Ndani kuna KRA, kuna KEBS na KADA, county government na polisi. Lakini tunapata ripoti ya kwamba baadhi ya wale enforcement officers badala ya kufanya kazi hiyo, wengi wao wamegeuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha hongo.
Ngumbi akisema kuwa tume hiyo haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa maafisa kama hao.
EACC will be taking action against any person who is found to be compromising and sabotaging the ongoing government efforts to eradicate illicit alcoholic drinks.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo hii alitembelea familia ya Mama Grace Wahu eneo la Kiharu na aliyepoteza wanawe 7 kwa pombe haramu. Gachagua alisema serikali haitarudi nyuma katika vita dhidi ya pombe haramu.
Many people have said that this war has never been won by anybody. The government that will win this war is this one by William Ruto. 98% of the public is with us. It's only 2% who are the beneficiaries of the illicit trade who are making noise here and there. And we shall ignore that noise. We will not even hear it. We will assume there is no noise and just proceed, because that is what we must do.
Gachagua alitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa maafisa wa serikali watakaopatikana wakihusika na biashara hiyo.
Many of us were running bars. People from KRA were running bars. That's why we are having a problem. And we have told them, because of conflict of interest, to choose one. Either run bus and resign, or close the bus and continue working. So let EACC do their job. They have our support 100%. Okay? And we don't want anybody to use this exercise to extort money from people.
Nayo mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA ikisisitiza umuhimu wa kuzungumzia suala la urimbo wa pombe na dawa za kulevya ili kuwasaidia waathiriwa.
We have to save this generation and the next generation. Otherwise, in future, we won't have leaders, we won't even have fathers, we won't even have brothers and sisters. Because addiction cuts across the board, and addiction is shame-based. Not many people will even talk about it, even within the family setting, whereby nobody wants to say, I have a brother who is an addict, I have a sister who is an addict, my mother is an addict.
Ken Gachuhi, KTN News.
Kwingineko.